Tarehe 24 bwana safiri. Ehe, naelekea Morocco. Kuna shughuli kubwa kule mbili. Morocco kuna upangaji wa draw ya makundi ya AFCON 2025 na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika nimealikwa na CAF. Ehe, nitaondoka hapa tarehe 24. Ehe, kwa hiyo nitaomba pia mje airport mnisindikize. Ni peke yangu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Peke yangu.
Afisa habari.
Niliwaambia juzi mkaona kama utani.
Meneja habari.
Meneja, yes. Nimealikwa mwaliko rasmi na shirikisho la mpira wa miguu CAF kwenda kuhudhuria. Jukumu langu ni kwenda kuzipromote ile event sasa. Watu dunia ijue kwamba kuna tuzo zinafanyika, watu wafahamu na ni kila kitu. Kwa hiyo CAF imenipa hilo jukumu, ndugu zangu.
CAF inakutegemea.
Wananitegemea sana kwenye promotion ya tarehe 24 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo nitaishi wiki nzima Morocco. Kwa hiyo tarehe 24 nitaomba msindikize. Kama mtakuwa mnahitaji kanzu, tende, mtanitumia tu message ndugu zangu.
Utakuja nazo kama kipindi kile ulivyotoka Club Africain.
Mtaniambia na mwenyekiti tuma tutafutie tende huko. CAF wanajua. Ujue CAF uzuri, CAF. CAF ujue uzuri wake. Sio CAF ile ya Ilala. CAF hii inafanya research, inajua vizuri kwamba huyu anafanya kazi. Tukimleta hapa atakuwa na impact hii. Tarehe 24. Kama anatokea msemaji mwingine akawemo kwenye safari, sio Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, wapi na wapi, akapata huo mwaliko, njooni mnizuie pale getini, mnivute.
Usiende.
Usiende, ulidanganya. Ni peke yangu tarehe 24 na kwenda kuwakilisha wasemaji.
Shike shati.
Na kwenda, maana nitumie vizuri, na kwenda kuwawakilisha wasemaji wote kwenye mkutano huu wa CAF. Kwa hiyo draw zikipangwa pale, na of course Tanzania tupo, kwa hiyo nitakuwa nipo hapa kidogo na Mzee Karia, nipo na katibu Wilfred Kidao, tunajadiliana, nipo na makamu wa rais hapa wa TFF, tunajadiliana sasa kuhusu mpira wa Afrika umefika wapi. Huko uende kila mtu shehe. Akule huwezi kwenda kila mtu, ni mwaliko rasmi na unaalikwa kama rais, nenda na wewe Morocco.
Mwenyekiti wa vilabu Afrika atakuwepo. Mwenyekiti wa vilabu Afrika atakuwepo.
Lazima awepo shekhe. Lazima awepo kwa nafasi yake, lazima awepo kama mwenyekiti wa vilabu na mwenyekiti wa wasemaji lazima niwepo pale.
Kwa mnaambatana.
Kwa hiyo sasa hivi nimezungumza na ndugu yangu nani huyu Suti Bega, anaandaa suti tatu ambazo kuna moja ya kuondoka nayo, kuna moja ya kwenda nayo kwenye mkutano wa kwanza na kuna moja ya kurudi nayo. Ndugu zanguni, mtapata kila habari. Na hivi nimeambiwa siti yangu nitakaa kwenye business. Najua wote nyie ndugu zangu na mimi nikiwemo, hamjawahi kujua maisha na business yakoje, maisha ya business class. Kwa hiyo nitakuwa na record kila kitukio.
Experience tutatupatia.
Nitakuwa naingia live. Yaani mkinimiss sio niko live. Nakuja kuwaambia, nyie si mnapita kwenye ndege kuna vitu vya kulala hivi. Sasa sijuagi watu wanalalaga vipi pale.
Hujawahi kumbe na wewe. Ndio hii mara kwanza.
Sijawahi pale, ndio hii. Bwana CAF. CAF wako mbali sana.